Wa 4. Ayubu sura ya 29 mstari wa 4. Tumefika pale Ayubu 29 mstari wa 4. Anasema, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Kwenye Kiingereza naongea vizuri zaidi. As I was in the days of my youth, when the secret of God was upon my tabernacle. Kama nilivyokuwa katika siku za ujana wangu, siku za kukomaa, hapo siri za Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Mstari wa 5, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Sema mito ya mafuta. Maandiko yanasema kama nilivyokuwa katika siri zangu za kukomaa, siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Amen. Hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Moja ya kitu unatakiwa kufahamu, kitu kinachowafanya watu wawe mbele na wengine nyuma ni siri wanazozifahamu. Moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wawe mbele au nyuma kwenye maisha au nyuma kwenye eneo lolote la maisha ni siri wanazozifahamu kuhusu Mungu. Kitu gani kinawafanya hawa wawe mbele na hawa wawe nyuma? Ni siri wanazozifahamu. Ukiona huyu mtu amebarikiwa sana na huyu mtu amebarikiwa kidogo, ni matokeo ya siri anazozijua. Siri unazozifahamu kuhusu Mungu na siri unazozifahamu kuhusu eneo lolote la mafanikio ndizo ambazo zinaamua nani awe mbele na nani awe nyuma. Unaona Ayubu anazungumza kitu gani ambacho kilimfanya awe mbele siku za ujana wake. Kwa tafsiri rahisi, manake unaweza ukafanikiwa hali ukiwa una nguvu, hali ukiwa kijana, lakini kitakachoamua kitu gani uwe mbele ni siri. Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa. Sasa kwenye Kiingereza anatumia neno zuri, anasema siku za ujana wangu. Siku za ujana wangu. Siku zako za kukomaa ni siku za ujana wako, ni siku ambazo unapata maarifa fulani. Kila unapopata maarifa fulani, kazi ya maarifa ni kukurudisha kwenye nafasi ya kuweza kufanikiwa. Unanielewa? Kwa hiyo maandiko yanazungumza hapa, Ayubu anasema nilipokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Maana yake katika siku za ujana wake, moja ya kitu ambacho Ayubu alikuwa anakikusanya ilikuwa ni siri za Mungu. Moja ya kitu ambacho alikuwa anakusanya ilikuwa ni nini? Ni siri za Mungu. Na hizi siri zikapelekea kitu gani? Twende mstari wa 5. Mstari wa 5, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka. Mstari wa 6, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Kinachopelekea haya mambo yatokee kwa Ayubu ni siri alizokuwa nazo. Unaelewa nachoongea? Siri unazokuwa nazo zitaamua uleje, zitaamua hali yako ya kiuchumi. Ayubu anafanikiwa siku za ujana wake. Why? Kwa sababu ya siri alizokusanya kwenye hema yake. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Now we are the tabernacle of God. We are the tabernacle of what? Of God. Sisi ni nyumba ya Mungu. Na kwa sababu sisi ni nyumba ya Mungu, Kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu, tunahitaji kukusanya siri za Mungu ambazo zitatusaidia sasa kufanikiwa kwenye maisha. Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi. Now, kwa kila hatua ambayo alikuwa anapiga Ayubu, alikuwa anaona mafanikio. Anasema hatua zangu zilikuwa zikioshwa kwa nini? Kwa siagi. Alafu anasema nalo jabali liliponimiminia nini? Nao kulikuwa na mwamba ambao unamiminia mafuta. Kwa nini unamiminia mafuta? Na sio kidogo, maana anasema mito ya mafuta. Nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. So kuna aina fulani ya neema zinaanzaga kumwagika kwa mtu anayebebaga aina fulani ya siri. Sio jambo jema tukawa tunaomba tu alafu tukakosa siri. Siri ndo zinazokuambia ukimbie speed gani kwenye maisha. Siri ndo zinazokuambia ukimbieje kwenye eneo fulani la maisha. Kwa mfano ndoa. Kuna ndoa ambazo, kuna siri za ndoa ambazo zinakufanya ufanikiwe kwenye ndoa. Uwe na ndoa ambayo haina majuto, ndoa ambayo haina ugomvi, ni siri. Ukiona watu wanaishi vizuri na wagombani, kuna siri. Nampenda mtumishi wa Mungu David Oyedepo anasema vikombe vikiwa kwenye kabati haviwezi kugongana. Umewahi kuona vikombe vimekaa kabatini alafu vinaanza kugongana? Ndi, ndi, ndi. No. Kwa nini hapana? Kwa sababu kila kikombe kimekaa mahali pake. Umeelewa ninachoongea? Utakapokuwa unajua siri fulani za Mungu, siri za Mungu zinakuposition. Naomba hii sauti iongezwe. Natumia nguvu kubwa sana. Amen. Nafikiri nanisikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hiyo siri ndo ambazo zinakuamulia uendaje na uende vipi. Unanielewa? Kwa kadiri ambavyo unafahamu siri, unaepuka crisis. Ni kazi ya siri za kimungu kukutoa kwenye mkanganyiko wa maisha. Kila unapokosa siri fulani za Mungu, utabaki kwenye mikanganyiko ya maisha. When I was washed my steps with butter, and the rock poured me out the rivers of oil. Rivers of oil. Unapoitaka mito ya mafuta, mito ya mafuta, lazima kuwe na siri unazifahamu. Nataka niwe na mito ya prosperity, lazima kuwe na siri ninazifahamu. Na jioni ya leo Mungu akupe siri zitakazo kufanya uwe mbele katika jina la Yesu aliye hai. Nasema jioni ya leo Mungu akupe siri zitakazo kufanya uwe mbele kwenye maisha katika jina la Yesu Kristo. Now, twende tulipoishia jana, twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Na hapo tutakuwa tunaanzia. Vitu ambavyo tulikuwa tunaangalia jana, mambo ambayo yatakufanya kuwa na mamlaka ya kiuchumi au mamlaka ya kifedha. Na tukawa tunaangalia kwa mujibu wa ili andiko la Wafalme wa Pili sura ya 7. Na baadaye kuna vitu kadhaa ambavyo nitakuonesha. Maandiko yanasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili kwa shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Remember, ilikuwa ni kipindi na msimu wa njaa. Tunaelewana ninachoongea? Na ni msimu wa njaa ambao Watu wanakufa kwa njaa, lakini sio tu kufa kwa njaa, watu wanakula watoto wao. Maandiko yanasema walikuwa wakila watoto wao kwa sababu ya njaa iliyokuwepo Samaria. Lakini kitu kingine ambacho kinaonekana wakati huu wa njaa, watu walikuwa wananunua mpaka mavi ya njiwa wanakula, mavi ya njiwa wanakula. Kwa faida yako, naenda kasome sura za nyuma uweze kupata story hii vizuri. Amen. Now, kwenye sura hii ya 7, naomba usione unaondosha maandiko please. Maandiko yanasema mstari wa pili, mstari wa kwanza, turudi mstari wa kwanza. Elisha anakuja kwa neno la Bwana, anatoa unabii, anasema kesho panapo saa hii kipimo cha unga kizuri kitauzwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Anatoa na unabii. Mazingira hayaoneshi kwamba huu unabii unaweza ukatimia, lakini Elisha anatoa nini? Unabii. Na unabii unasema kesho uchumi utakuwa katika boom state. Wanatoka kwenye recession wanaenda kwenye boom. Maana yake hali mbaya ya kiuchumi itabadilika ghafla kwa usiku mmoja. Na nafikiri ni very impossible. Kesho utakuwa bilionea, kesho utakuwa tajiri. Wow. Ukiangalia it is very impossible. Mbona familia yetu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza katufanya sisi tufanikiwe? Baba yangu ana fedha, hakuna mali wala urithi ambao tumepewa. Lakini neno la Bwana linakuja linasema kesho uchumi wako, kesho uchumi wako. Amen. Wow. Angalia mstari wa pili. Kulikuwepo na akida sasa. Huyu akida alikuwa ni mkuu wa majeshi ambaye anasimamia vikosi vya askari. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, maana yake kupitia huyu mtu mfalme alipata ushindi wa kivita. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, maana yake kwa sababu alikuwa ni mkuu wa vikosi vya jeshi, alikuwa akizunguka kwenye vituo vya jeshi katika mipaka, na alijua hali ya tunasema ya uchumi wa nchi wa wakati ule. Lakini pia alijua hali ya chakula. Kimsingi watu walikuwa wanakufa njaa mpaka wanajeshi. Na anatoa huu unabii mbele ya mwanajeshi ambaye ameshazunguka nchi nzima, anaelewa hali ya ilivyo. Mnanielewa ninachoongea? Sasa basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Maana yake ili neno alikuwa ana mock Mungu, anamdhihaki Mungu. Hata Mungu angefanya jambo hili, kwamba angefungua madirisha mbinguni, ili jambo haliwezekani. Angalia, akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Utaliona kwa macho yako, lakini hutafanya nini? Na hilo ndo tatizo ambalo sasa lingempata huyo akida. Ataliona kwa macho, lakini hatakula. Now, twende mstari wa 3. Tuendelee nikusomee, alafu then nije nikuonyeshe point. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, tutakaa hapa hata tufe. Mstari wa 3, wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Hao wenye ukoma wanasema tukisema turudi mjini, mjini kuna njaa, hatutapona, tutakufa. Na inawezekana tukifa tutakuwa chakula cha hawa jamaa, kwa sababu watu walikuwa wanakula mpaka watoto. Sasa wamekutana na watu wenye ukoma na wana hali ya kufa, watawabucha. Sema okay, tukirudi mjini tutakufa tu. Na kama tukienda kwa jeshi la Shami, obvious tutakufa vile vile. Akasema haya, twende kwa jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Nyie mnaelewa ninachoongea? Twende mstari unaofuata. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Maana yake waliondoka wakati wa usiku. Kumbuka neno la nabii linasema kesho. Lazima kuwe na watu ambao wanaweza wakamove kipindi cha hali mbaya za kiuchumi. Lazima kuwe na watu who can take step. Okay, nakuelekeza kwenye pointi ambazo nitakutajia baadaye. Hawa watu walitembea, moja ilikuwa ni wakati wa usiku, mbili walikuwa na njaa. They were able to take risk ili kurescue maisha yao. Na walipofika mwanzo kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Wamefika mwanzo wa kambi za jeshi ambapo wamepiga kambi. Maana anasema palikuwa hapana nini? Hapana mtu. Twende. Kwa maana, soma. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi. Wangapi wanakumbuka nikiwa nawafundisha nikwambia Elisha alikuwa na jeshi alilolirithi kutoka kwa Elia? Do you remember? Alipotoa neno la kinabii, kitu alichokituma mojawapo kilikuwa ni nini? Kikosi alichokuwa nacho. Hawakusikia kishindo kwa bahati mbaya. Neno la kinabii lilicommand jeshi. Elisha alipoongea tu, ghafla lile jeshi likaanza kumove. Lilimove kwa neno la Elisha. Jamani, tuko darasani. Niliwaelekeza Elisha alirithi manto. Na manto ya Elia, moja ya kitu alichokuwa nacho ilikuwa ni jeshi. Alikuwa na nini? Na jeshi. Okay, nilishawafundisha. By the way, kama unataka rudi nyuma kwenye masomo ya nyuma. Maana yake nini? Wakati huo analitoa neno la kinabii. Na ili neno analolitoa analitoa kwa habari ya uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi kesho utakuwa kwenye boom, utakuwa at the peak. And it is very impossible kwa uchumi kuwa at the peak wakati unajua nchi nzima, moja, kuna njaa, hakuna mvua. Kwa sababu gani? Mazingira yako vibaya. Lakini namba mbili, watu wako kwenye vita, hawalimi. Kwenye vipindi vya vita mara nyingi uchumi, nchi zinashuka kiuchumi. Na moja ya nchi ambayo iliingia kwenye hali mbaya ya kiuchumi kwa sababu ya vita ilikuwa ni Israeli. Hakuna production, hakuna business, hakuna biashara. Hakuna uzalishaji, hakuna biashara. Unanielewa ninachoongea? Na kwa sababu hakuna biashara na hakuna kilimo, hakuna chochote kinachoendelea, ni vita. Maana yake watu wanapigana, wanakula tu. Kwenye kipindi cha vita watu huwa wanapigana, hawalimi. Umeelewa? Hawafanyi biashara. Maana yake automatically nchi lazima ishuke kiuchumi. Mnanielewa ninachoongea? Ukienda leo ukiangalia nchi zote zinazopigana vita, kuna kiwango cha uchumi lazima kishuke. Umeelewa ninachoongea? Nao hali ikawa mbaya. Maana yake hakuna pesa. Nchi haiwezi kaagiza chakula nje au haiwezi kaingiza chakula ndani. Hali ya vita mipakani. Tunaelewana, tuko pamoja? Nao wakati huu Elisha anatoa neno kesho. Anatoa neno mchana, kesho kutakuwa na chakula tele na biashara zitafanyika. Tutatoa wapi bidhaa? Hawajui. Pesa tutatoa wapi? Hawajui. Ila neno limetoka. Usiku kuna watu ambao hawadhaniwagi wanaweza wakapigana vita. Hawanaga nguvu za kupigana vita. Wakapata wazo kutokana na njaa walizonazo. Twende mjini, kule mjini kuna njaa, tutakufa. Basi Washami obvious wana chakula wale. Kwa sababu wakati ule jeshi la Washami ndio lilikuwa na nguvu. Tuko pamoja? So wakati wa usiku neno limeshatoka. Wale jamaa wakasema sisi twendeni kwenye jeshi la Washami. Wakituacha hai poa, wakituua poa. So wakati wanaondoka hawajui kwamba kuna neno linatafuta mtu ambaye anaweza kulitimiza. Usiku neno linawinda mtu, kesho majira kama haya, majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa kwa bei. Ha! Neno linawinda nani anaweza akasababisha ili neno liwe halisi. Neno likakutana na wakoma wanatembea. Mara nyingi neno alitafutagi watu wenye nguvu. So kuna mtu anaweza kakaa akasema, mimi nyumbani kwetu we are very poor, very, and in fact you are poor. Yaani tukiongelea uhalisia ni maskini. Hakuna mtu mwenye pesa, ni watu wenye nini? Wenye ukoma. Lakini ukweli ni kwamba neno linamuinda mtu mwenye ukoma atakayeweza kubadilisha uchumi wa taifa. I don't care your situation. I don't care about it. Unanielewa ninachoongea? Ninachokiongea hapa ni neno la Bwana. Nikitaka kukupa rekodi ya nyumbani kwetu, sio kwamba tumetoka kwenye familia ya kitajiri. Nikitaka kukupa rekodi ya maisha yetu, sio kwamba sisi ni mabilionea, tumetoka kwenye familia ambayo unatandika pesa kitandani. No. Ukitaka kunipa historia ya kwenu, sio kweli kwamba kwenu nyinyi ni matajiri. Mmenielewa ninachoongea? Mtu ambaye anaweza kujivuna labda mimi niliyezaliwa kwenye familia ya Kikwete, familia ya kina Mwinyi, familia si unaelewa ninachoongea? Huo ndio ukweli. Huwezi ukawa wewe ndio mtoto pale ni umezaliwa kwa Kikwete pale ndani alafu una mawazo hamna. Hamna. Wana neema ya biashara, wameshakuwa viongozi wa nchi, ubwabwa wa kutosha, magari ya kutosha. Wewe unaijulia wapi V8? Unaijulia barabarani. Wenzako wanapanda wanaendea sokoni, wanapita nayo barabarani. Umeelewa ninachoongea? Maana yake kwa rekodi wale ni watu ambao wako safi. Sasa kuna wale watu ambao ni klasi ya watu wenye ukoma wale. Umeelewa ninachoongea? Wenye ukoma wakawa wanaenda kutekeleza neno pasipo kujua kwamba saa hii tunatekeleza neno. Na wakati ule neno linaanza kuwawinda. Neno mara zote linatafutaga mtu. Na neno hili likupate kwa jina la Yesu. Nasema neno hili likupate katika jina la Yesu. Angalia. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Elisha neno lake liliambatana na jeshi ambalo alikuwa nalo. Si mnakumbuka hata wakati wamemzingira alikuwa na kikosi, anajua mimi ninacho. Kwa nini alijua ninacho? Kwa sababu nilishakichukua kutoka kwa mzee. Mzee akwenda nacho, kikosi kilibaki. Watu wa Mungu wangapi wananielewa ninachoongea? Nao ili neno, kuna mtu anafikiri kwamba jeshi kazi yake ni kusaidia tu kwenye eneo moja. Tutakuja kuangalia, nilisema ndawafundisha ni kazi ya malaika kwenye kukusaidia kwenye eneo la uchumi, kwa sababu kuna watu ambao hawajui kwamba malaika wanaweza wakaja kukuassist kwenye eneo la uchumi. Na ndio maana kuna uchumi tunaita supernatural. Sio uchumi wa kawaida, ni uchumi unaopita ukawaida, unaotoka kwenye ukanda wa nini? Wa ukawaida. Angalia, Bwana alikuwa amewasikizisha kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje kupigana nasi. Amewaajiri wafanye nini? Yeah. Huyu jamani kama ameenda kwa mganga na ndio maana anatoboa. Kwa nini kila siku ye promotion? Kwa nini ye kila siku anapata safari? Kwa nini ye kila siku anaingiza pesa? Why, why, why? Nasema watu wataulizana umetoa wapi dawa? Nasema after this prayer watu wataulizana umetoa wapi dawa? Nasema watu wataulizana umetoa wapi dawa? Listen, hizi siri ninapokuwa nakupa hizi siri ambazo zitakutengenezea Kuwa kama kiberenge, utakimbia mbele ya waliokutangulia. You go ahead of them, ahead of them, ahead of them. Paza sauti, sema amen. Paza sauti, sema amen. Now sit down. Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi kwenye biashara. Kwa nini sisi wateja wanatuama? Huyu jamani kama amekuja amepaka dawa, kuna mtu amempa dawa, sio bure. Umeelewa nachoongea? Twende mstari unaofuata, 7. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Projector person, what is wrong? Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado. Wakakimbia kungali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Maanake this time wakaacha farasi. Farasi wetu wamekufa, tumepata farasi hao. Umeelewa nachoongea? Punda wetu wamekufa, tumepata punda. Aha. Kuna masoko watayaacha kwa ajili yako. Kuna viti wataviacha kwa ajili yako. Kwa sababu Bwana anataka akusukume kibabe. Kuna watu watakimbia miji ili wakuache wewe ukae. Na hawatajua kwa nini wanakimbia. Watakimbia ili wewe ukae. Majira yakifika, Mungu anaamuru yoyote akimbie. Yeyote akimbie. Yeyote akimbie. Na jioni ya leo tunawakimbiza kwa jina la Yesu. Tunawakimbiza kwa jina la Yesu. Tunawakimbiza kwa jina la Yesu. Keti katika jina la Yesu. Angalia wale jamaa wakafanya nini? Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Nao mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja wakala. Remember these people wakasema kama wapo kwenye hema ya pili, ngoja tule kabisa ili wakija kutua angalau tusiende mbinguni na njaa. Maandiko yanasema hawakukagua, hawakuanza kuchunguza. Mnanielewa ninachoongea nyie? Tatizo letu ni moja, liko hivi. Mungu anakusemesha ndani, anakupa idea. Nenda pale peleka bidhaa. Sasa napelekaje? Napelekaje? Mbona kama mambo Mungu anasema go. Sasa mimi kama ningepata kufahamu soko hili likoje, unafanya utafiti na nini? Mara nyingi utafiti unachelewesha. Utafanya utafiti mpaka una miaka 40 unafanya utafiti wa soko. Na nikwambie ukweli, wanakuja vijana huko wanakuwa matajiri wao. Unajua nilipopeleleza nikagundua ile bidhaa wapendi kule. Who told you? Kuna wakati Mungu anaweza kumwandaa mtu mmoja anunue mzigo wako wote. Nikwambie kweli, hata kama unauza nguo, kuna watu wanabidi wavae nguo zako hata kama walikuwa hawajazipenda, alikuwa hana budget ya nguo. Anasema nimejisikia moyoni mwangu. Nimejisikia, ngoja nikuungishe. Huu mzigo wote shilingi ngapi? Mnanielewa ninachoongea? Unaenda ofisini, sio msimu wa promotion. Lakini bosi anajisikia tu kwamba hebu hivyo tumefanya kazi muda gani? Miaka 6 sasa. Okay, sawa. Kuanzia sasa na double mshahara wako utakuwa milioni 6 baada ya milioni 1. Unanielewa ninachoongea? It was by prophecy. Hivi vitu vinafanyika. Now twende. Wakaenda wakavificha. Rudi. Rudi 7. Yeah. 8, 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha alafu tena na dhahabu, alafu tena na mavazi, wakaenda wakavificha. Sasa hilo ni jambo A. Kabla usiwe na Mungu wangu nisiongee kwanza vitu vya mbele jamani. Kuna wale watu wenye haraka za midomoni? Unajua nimepata watu huko wanataka waniungishe bidhaa zangu, nataka nipeleke. Punguza mdomo. Punguza nini?
Hata kama ni kwa wapendwa wenzako usiwaambie. Nenda ukiwa na evidence. Waambie ukiwa na nini? Evidence. Sasa unajua Mungu amenifanikisha. Wameniambia watanipa ile kazi. Mimi watanipa. Usiwe na kielele. Hakikisha umekalia kwanza kiti. Unazungusha na mshahara umesha saini. Usije hapa kutoa ushuhuda mapema. Kuna premature testimony. Kuna shuhuda ambazo zinakuwaga hazijakomaa, mtu anakuja kuzitoa, shetani anakuja kuzichuma. Unakuta mtu akiwa anaelekea mpenyo wake, ghafla ushuhuda wake umepokonywa kwa sababu ya mdomo, mdomo, mdomo. You talk much, you talk much, you talk much. Wenye ukoma walijua taifa la Israeli halitupendi watu wenye ukoma, halitukubali. Na kwa sababu halitukubali, tukienda kuambia wale jamaa watatuua kwanza au watatutenga, kwa sababu sisi tunatakiwa kutengwa na taifa la Israeli. Naelewa ninachoongea? So tufanye nini? Maandiko yanasema cha kwanza wakachukua fedha, wakachukua nani? Na dhahabu, wakachukua na nini? Na mavazi. Alafu wakaenda wakafanya nini? Wakavificha. Wakakusanya kila kitu kwenye hema ya kwanza. Mungu akufanye kuwa beneficiary of this anointing. May God make you a beneficiary of this anointing. Kabla hujaleta watu wengine hapa kanisani, Mungu akutengenezee testimony ambayo ukienda kuwaita wengine wawe na namna ya wanaona kwako katika jina la Yesu. Mimi sitaki wewe eti ndio unaenda kuitaita watu, tuende kanisani kwetu, tuende kanisani kwetu, lakini maisha yako wewe yako vibaya. Sitaki katika jina la Yesu. Nasema Mungu akufanye kuwa mnufaika wa kwanza wa mafuta na maombi unayoomba hapa kila siku. Keti. Nimejifunza kitu kimoja, usipokuwa makini, kuna wale watu unawaleta kanisani, alafu ukiwaleta wanakuwaga na speed. Unajua mtu mwenye ukoma anaga speed, hawezi kukimbia kwa sababu kama miguu ni hivi vimekatika. Kwa hiyo akiwa anakimbia anakimbilia hivi nani vimebaki. Na ndio ninachoongea. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanajua hatuna speed, hatuna chochote. Advantage tulionayo ni siri. Sema siri. Sema siri. Ayubu anazungumza pale kwenye Ayubu sura ya 29. Alipokuwa anazijua siri, siri ndo zilimfanya awe mbele. Wengine wanakimbia hawajui waende wapi, lakini mimi Ayubu nimezibeba siri. Wenye ukoma hawana mbio, lakini walikuwa na siri, chakula kiko wapi. Nyie mnaelewa ninachoongea? Na kwa sababu walikuwa na hizi siri, maandiko yanasema wali exploit zile siri kwanza kabla ya kwenda kualika wengine kuja kuzidaka zile siri. Na ndio maana ni mbaya mimi nikiwa nafundisha vitu deep na nakaa na study, nakaa naomba, alafu nakuja natema madini, alafu natema madini, alafu nasema leo nimetema madini, alafu kuna mtu amekaa hapigi hatua. Maisha yako pale pale, hali iko vile vile. Ni kweli inawezekana una ukoma, lakini una siri ambayo wengine wenyewe hawana ukoma, hawanayo. So take advantage of these secrets. Take advantage. Run your life through these secrets. Endesha maisha yako kupitia hizi siri. Endesha maisha yako, endesha maisha yako. Run your life. Run your life. Usikae sasa, unajua tunajifunzaga vitu deep, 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 deep. Maandiko yanasema hao wenye ukoma wakaingia kwenye hema ya kwanza, wakala, wakanywa, wakashiba. Alafu wakakusanya na vingine wakavipeleka kwenye hazina zao, wakaficha. Walipoficha, then angalia, wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. These people, they were so clever. They had wisdom. Walikuwa na wisdom. Wakachukua na hema ya pili wakafanya nini? Kusanya dhahabu, kusanya fedha, kusanya chakula, wakaficha. Tuende mstari unaofuata. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema.
Sasa anasema okay, haya tunayofanya sasa hii sio mema. Tukiendelea hivi hivi tumekaa na hizi siri, tunaendelea kula. Hapana. Haya mambo si nini? Si mema. Kwa nini si mema? Kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya habari njema. Na habari njema yote lazima iwe shared. Maana yake hakikisha kwanza umegeuka kuwa ushuhuda kabla ya kwenda kuambia wengine. Make sure you have testimony. Kuna wakati tunaombaga hapa tunasema Mungu tupe ushahidi, ushuhuda unaoshikika. Unajua kwa nini tunaombaga hayo maombi? Kwa sababu sometimes tukienda kuongea people they cannot understand us. Wakituona tukiwa maskini hawawezi wakatuelewa. Jana niwafundisha Lazaro alitambulika, identity yake ilikuwa ni umaskini. Maandiko yanasema maskini Lazaro, maskini Lazaro. Identity yake mpaka anakufa ilikuwa ni maskini Lazaro. Na anakufa kwa sababu alikosa fedha za kwenda kujitibia. Ana vidonda, anakufa kwa sababu ya vidonda. Na ukweli ni kwamba vidonda vina tiba. Lakini anakufa kwa sababu hana fedha. Na maandiko yanasema mpaka mbwa wanakuja wanamlamba. Maana yake alikuwa hana mavazi. Alafu nakuja kwa huyu jamaa mwingine. Maandiko yanasema alikuwa anavaa mavazi ya rangi ya zambarau. Pili, kwanza anaitwa tajiri. Pili, anavaa mavazi ya zambarau. Tatu, maandiko yanasema alikuwa akijilisha kwa anasa siku zote. Na maandiko yanasema na Lazaro alikuwa akijihudhurisha kwenye meza yake ili angalau apate makombo yanayoanguka kwenye nini? Meza yake. Sometimes unaweza ukawa ni mtu umeokoka lakini unakula makombo ya bosi wako. Anakulipa 300,000, alafu yeye ana billions kwenye akaunti yake. Anakupa makombo. Yaani wewe ni kama Lazaro. And you are comfortable. Unasema bosi wangu ananipa 300,000. Tofauti ya wewe na Lazaro, wewe unavaa nguo, hauna vidonda, lakini wewe ni maskini. Tajiri anakupa makombo. Ninamwombea mtu mmoja hapa, hutaishi ukila makombo ya nchi. Kulipa 300,000. Mbona kuna wengine unasikia kabisa wanajadili mshahara ni milioni 12. Wewe kwani huwezi kula milioni 12? Nasema hivi, Mungu akutengenezee nafasi ambayo kupitia hiyo nafasi fedha nyingi ziwe zinaingia kwenye akaunti yako. Nasema tena, Mungu akutengenezee nafasi na kupitia hiyo nafasi pesa nyingi ziwe zinaingia kwenye akaunti yako. Paza sauti sema amen. Paza sauti sema amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Angalia. Ndipo wakaambiana mambo haya tufanyayo si mema. Lakini ni siku leo, ni siku ya habari njema. Na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Wisdom. Wisdom. Ukiendelea kuwa tajiri peke yako, madhara yatakupata. Do you understand? Kwa sababu usiku ukija, kila mtu kukishapambazuka, kila mtu atakuja kutaka mali kwako. Ndugu zako watataka uwape hela. Kanisani wewe utakuwa ndo mtoaji peke yako, utaelemewa. Umeelewa ninachoongea? So wanasema hebu tuanze kuwamegea wengine siri, ili hizi siri zinazotunufaisha sisi zitunufaishe wengi, ili tukate huu umaskini wa kwenye ukoo wetu, ili tukate umaskini huu ndani ya kanisa. Tuna mtonyo mwenzio, kuna mtonyo wa kazi huko. Umeelewa ninachoongea? Twende taratibu. Hata kutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Twende tukawaambie watu wa nini? Wa nyumba ya mfalme. Nao twende mstari wa 10. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Mstari wa 11. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Unaona, taifa zima lilikuwa na nini? Na njaa. Manake even their speed were very small.
They can't fight battles. Hawawezi wakapigana vita. Why? Wana njaa. Kwa hiyo akasema hii inawezekana ilikuwa ni mbinu ya Washami ya vita, ya kwamba kwa sababu wamejua tuna njaa, tutakapoenda watatupiga kwa sababu hatuna nguvu za kupigana nao. Twende mstari wa 13. Wa 13. Na mmoja wapo watumishi wake akajibu akasema, kunradhi. Unaweza kumradhi. Sema kumradhi. Baadhi ya watu na watwae farasi watano katika hao waliosalia, waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Twende mstari wa 14. Basi wakatoa magari mawili ya farasi zake mfalme, akawatuma kuwafuata Washami. Washami akasema, enendeni mkaangalie. Maanake mfalme akataka wapeleleze kwanza, kuprove hao wakoma wametumwa ili watuue au imekuwaje. Mstari wa 15. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami. Remember, lile jeshi la malaika liliwakimbiza. Mnanielewa ninachoongea? Jeshi lilifanya nini? So walikimbia mpaka kwenye kingo za Jordan. So wanapoendelea kufuatilia wanagundua, jamani, kama walikuwa wanakimbia na wameachia mali zao, wameachia utajiri wao, wameachia vyote. Ninakwambia wataacha mali zao, wataacha nafasi zao, wataacha vyeo vyao, wataacha ili ukakalie, wataacha ili ukalie, wataacha ili ukalie. Aya, umenielewa ninachoongea? Nasema na Bwana awakimbize katika jina la Yesu. Na Bwana awakimbize katika jina la Yesu. Kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiuzwe milioni 100 kiuzwe kwa milioni 5. Na wewe ukinunue kwa jina la Yesu. Nasema Bwana awakimbize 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 kwa jina la Yesu. Kuna wengine wa resign ofisi kwa ajili yako ili wewe upate nafasi katika jina la Yesu. Nasema kuna wengine wa resign katika jina la Yesu. Wow. Rudi mstari wa 15. 15. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami, wapate kukimbia upesi. Sema wakimbia upesi. Now you can see the speed. Ilikuwa ni usiku. Aya, mnanielewa ninachoongea? Neno la nabii linawakimbiza. Neno la nabii ndio lilipigana vita. Wangapi wananielewa? Nasema hata ilikuwa ni nini? Neno la nabii ndilo ambalo lilitoka lilienda kupigana vita, sio jeshi la Israeli. Ukweli ni kwamba jeshi la neno la nabii Elisha ndilo ambalo lilitoka likawakimbiza Washami. Wakawa wanakimbia, wanakimbia kwa sababu wanasikia kishindo cha jeshi. Hicho kishindo kimetengenezwa nini? Na neno la nabii. Neno la nabii, kwa sababu Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo, kwa sababu nabii wa Bwana ameongea, amesema kesho. So Bwana analiangalia neno la mtumishi wake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo lile neno linatafuta namna ya kutimia. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Neno linatafuta nini? Namna ya kufanya nini? So mfalme amekaa yupo ikulu, lakini kuna nabii ametoa neno, alafu lile neno linatafuta namna ya kutimia. Neno likaanza kulikimbiza jeshi la Washami, na maandiko yanasema uwezo wao wa kukimbia ulikuwa sio uwezo wa kawaida, ulikuwa ni uwezo wa kukimbia upesi. Sema upesi, sema upesi. Nikitakaga kuagiza bidhaa nyumbani na mtumaga Israeli au Mwakambonja, wana uwezo wa kukimbia upesi. Naweza nikaanza gari hapa, Mwakambonja akatangulia, akalitangulia gari nyumbani, mimi namkuta nyumbani, anaingia, mimi niko nyuma, akikimbia. Kwa hiyo jeshi lilikimbia kwa mbio za Mwakambonja, Umenielewa ninachoongea? Walikimbia upesi. Nasema watakimbia upesi, waache. Watakimbia upesi. Ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Keti. Angalia mstari wa 16. Basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli. Sawa sawa. Sawa sawa. Na jioni ya leo maisha yako yatakuwa sawa sawa. Nasema maisha yako yatakuwa sawa sawa. Kusiwepo na kitu chochote kitakacho reduce maisha yako below the standard of the word of God. Nasema hakutakuwa na pepo wala mchawi wala mpunga pepo wala mamlaka wala ufalme wa giza ambao utaya reduce maisha yako below the standard of the word of God. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen katika jina la Yesu. Sema neno la Bwana lasimama imara mbinguni. Lasimama imara. Sema neno la Bwana lasimama imara mbinguni. Zaburi ya 119, niwekee hapo kwanza dakika moja nirudi. Zaburi ya 119 mstari wa 89. Zaburi ya 119 mstari wa 89. E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata ya. Neno lako lasimama imara hata siku moja, mbili, tatu, nne. Nasema maisha yako kama ilivyo neno la Mungu lilivyo imara mbinguni, ndivyo maisha yako yatakavyokuwa imara duniani. Kama ambavyo neno la Bwana halitikisiki mbinguni, ndivyo ambavyo maisha yako yako na mizizi yake mbinguni. Mizizi ya biashara yako haitaenda chini duniani, itaenda juu. Mizizi yetu haitafuti njia ya chini, inatafutaga njia ya. So kama ambavyo maisha ya neno la Mungu yako imara mbinguni, ndivyo ambavyo maisha yangu yatakuwa, ndivyo ambavyo biashara yangu itakuwa, ndivyo ambavyo ofisini nitakuwa, ndivyo ambavyo kwenye ndoa yangu nitakuwa, ndivyo ambavyo kwenye maisha yangu nitakuwa. Now maandiko yanasema ndivyo ambavyo likatimia neno kama ambavyo Bwana alikuwa amesema kwa kinywa cha Elisha, majira kama haya kesho, baada ya siku hizi 100, bomba kubwa la mafanikio specifically ya kifedha litafunguliwa kwako. Wakati ule aliongea Elisha, leo naongea mimi kama mtumishi wa Mungu. Nasema leo naongea mimi kama mtumishi wa Mungu. Zamani zile aliongea Elisha, leo hii naongea mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu. Nasema maisha yako baada ya siku hizi 100 za maombi, maisha yako yakajae shuhuda za kutisha kuhusu fedha. Bwana akakufungulie milango ambayo hapana mtu awezaye kuifunga. Nasema Bwana akufungulie mlango ambao hapana mtu awezaye kuufunga. Naomba turudi kwenye kile kitabu, keti tumalizie pale.